Ebana, kutoka katika ukurasa wa BBC katika peji yao ya Instagram, Papa wa kanisa Katoliki amekubali kubariki wapenzi wa jinsia moja. Tukio hilo limewapa watu mshtuko mkubwa sana kupitia ukurasa huo wa BBC Swahili. Sasa kile ambacho kitaendelea katika matukio mengine katika kanisa Katoliki, basi kiongozi wa kanisa hilo basi ametoa ruhusa ya kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipinga katika kipindi cha nyuma. Amenukuliwa akisema baadhi ya maneno ambayo hatuwezi kwa hukumu ambao wanakanusha tu kukataa na kuwatenga. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amependekeza kuwa atakuwa tayari kuona kanisa Katoliki likibariki wapenzi wa jinsia moja. Akijibu kundi la makardinali waliomwomba ufafanuzi juu ya suala hilo, alisema ombi lolote la baraka linapaswa kushughulikiwa na hisani ya kichungaji. Aliongeza, hata hivyo, kanisa Katoliki bado linachukulia uhusiano wa jinsia moja kuwa dhambi na alitambui ndoa ya jinsia moja. Ombi hilo lilikuwa mojawapo ya maombi yaliyotumwa na Papa kabla ya mkutano wa kimataifa wa wiki nzima ya kujadili mustakabali wa kanisa unaotarajiwa kuanza mjini Vatican siku ya Jumatano. Kanisa Katoliki, baraka ni maombi au ombi ambalo kwa kawaida hutolewa na kiongozi wa kiroho akimwomba Mungu amtazame mtu au watu wanaobarikiwa. Hayo ni maneno ya kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis aliyenukuliwa akiwepo katika mkutano huo uliofanyika huko Vatican City. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Wewe endelea kutembelea katika peji yetu ili uweze kupata yale yaliyojiri kupitia Harmonize News. Bye bye for now.